Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja. Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulitaja katika kikao kilichopita dalil al-isti'adha, dalili ya kuwa kutaka kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa ibada tukufu. Tukasoma kauli al-musannif rahimahullah قال: ودليل الاستعاذة قوله تعالى: قل أعوذ برب الفلق، وفي الحديث: إذا استعنت فاستعن بالله. Bado tupo katika kutaja dalili ya ibada ya isti'adha ambayo ni dalili ya pili katika kitabu cha Allah aliyotaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah. قال: وقوله تعالى: قل أعوذ برب الناس. قال العلامة الفوزان: وفي قوله تعالى: قل أعوذ برب الناس، سيما najikinga kwa Mola wa wanadamu, Mola wa watu, Maliki nnas, mfalme wa watu, mfalme wa wanadamu, ilahi nnas, ndiye Mungu wa watu, wa wanadamu, min sharri alwaswasi alkhannas, maana najikinga na shari ya wasiwasi wa shaitan mwenye kurejea nyuma. Alkhannas, mwenye kurejea nyuma, anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala hukimbia. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, anayetia wasiwasi katika nyoyo za watu, min aljinnati wan nas, kutokana na majini na watu. Maana hao mashaitani wako katika majini na wako katika watu. قال العلامة الفوزان: أمر الله عز وجل بالاستعاذة برب الناس ملك الناس إله الناس. الله سبحانه وتعالى katika hii sura akaamrisha kutaka kinga na hifadhi kutoka kwa Mola mlezi wa watu, mfalme wa watu, tena Mungu wa watu. Hadhihi kulluha asma wa sifat lillahi azza wa jalla. Ukitizama utakuta hizi aya zote zataja majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. وفيها أنواع التوحيد الثلاثة, na ndani yake mna vigawanyo vitatu vya tauhid: tauhid ar-rububiyyah wa tauhid al-uluhiyyah wa tauhid al-asma wa sifat. Na hili jambo pamoja na kuwa ulama wamelizungumza tayari na kulieleza kuanzia wakati wa Imam Abu Hanifa rahimahullah, kadhalika Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Malik, Ahmad ibn Hanbal, hawa aimma ambao ni ashabu al-madhahib al-arba'a. Na tena kuja hivi mpaka kuja kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah na kuendelea na mpaka leo, ulama wataja hivi vigawanyo vitatu vya tauhid. Na hivi vigawanyo vitatu ni kwa kufuatilia Qur'an na Sunna Mtume sallam, utavipata vyazungumziwa vigawanyo hivi vitatu. Kama vile kwa mfano mtu akikuuliza masharti ya swala ni yapi, ukaorodhesha kuwa sharti la kwanza ni hili, la pili ni hili, la tatu ni hivi. Kuna hadithi ama aya hata moja iliyosema shurutu sala kadha wa kadha? Iko? Hakuna. Lakini kwa kufuatiliza nusus za Qur'an na Sunna watu wakafahamu kumbe tahara ni katika masharti ya swala, kumbe kuelekea qibla ni katika masharti ya swala, kumbe wakafahamu kwa zile adilla walizozisoma. Hivi kustiri aura ni katika masharti ya swala. Kwa nini? Kwa dalili hii. Kwa namna hiyo hiyo pia wamefahamu kuwa tauhid imegawanyika vigawanyo vitatu kwa kusoma nusus za Qur'an na Sunna. Lakini pamoja na hayo, haya tuyazungumza leo, kesho waweza kumuona khurafi akasema waona wamemgawanya Allah mara tatu. Sisi tumegawanya tauhidi, si Allah. Labda kama kuna Mungu wako aitwa tauhidi, wewe tuambie. Kama kuna Mungu wako wewe aitwa tauhidi, sisi tunasema tauhidi imegawanyika vigawanyo vitatu, ama ni Allah? Tunasema tauhidi. Sasa yeye anasema hawa mgawanya Allah. Nani anasema Allah mgawanya mara tatu? Tunasema tauhidi. Mwasikia vizuri? Na baada ya hapa pia bado wataendelea hivyo hivyo. Kuna kitabu kizuri chaitwa Al-Qawl as-Sadid fi ar-radd ala man ankara taqsim at-tauhid, الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Kitabu kimeandikwa miaka mingi tu huko nyuma, kumrudi bwana mmoja aliyesema maneno kama haya. Lakini shida ya hawa ndugu zetu hawataki kusoma. Shida yao hawataki kusoma, wavivu. Na ndio maana wakuta yale maneno yao ya kariri kila siku yale yale. Ulama washazungumza hayo maneno, basi nenda kasome, angalia wamezungumza nini, wacha taasub, angalia wale wanaovioni wametoa dalili gani. Sheikh Abdul Razzaq amekusanya maneno ya wanaovioni kuanzia hao nyuma huko, al-aimma al-arba'a huko nyuma, kuthibitisha kuwa hili jambo si wa kwanza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kulizua, wala si wa kwanza al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala kulisema, bali limezungumzwa na ulama huko nyuma wengi wakubwa kuliko hao. Wala aqida haichukuliwi kwa Sheikhul Islam wala Muhammad Abdul Wahhab rahimahumullah. Aqida yachukuliwa katika Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukirudi katika kitabu utakuta nusus za wanaovyuoni huko nyuma. Nimeligusia hili kwa sababu kila ukitaja hili jambo utawasikia ahlul bid'ah wakizungumza maneno kama haya. Na wewe si lazima uende mbali, akikwambia hawa wamemgawanya Allah mara tatu, mwambie la, ni tauhid. Tauhid ndio imegawanya mara tatu. Hivi wewe na Mungu wako aitwa tauhid wewe? Muulize hivyo. Alafu kuna lile swali niliuliza hapa, sasa sijui lina miaka mingapi, na leo naliuliza tena kabla ya kuendelea hapa. Wallahi hakuna khurafi za kulijibu swali. Na hapa wallahi hata akakaa miaka akapewa umri wa da'wa ya Nuh alayhi salatu wassalam, miaka 1000 kupungua 50, hawezi kujibu swali. Asikilizeni swali. Na leo naitoa tena hii changamoto, ito challenge, sio? Wajibu makhurafi. Kwa mfano, mtu akasema kuwa Allah ndiye aliyeniumba mimi, Allah ndiye anayenipa riziki, Allah ndiye anayenihuisha na kunifisha. Hayo yote mimi siyakatai, kama vile walivyokubali nani? Makuraish, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, sio?
Tayib, amekubali kuwa Allah ndiye muumbaji wake, kisha akakubali kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri na sifa nzuri, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, akakubali. Lakini akasema naabudu sanamu, atakuwa Muislamu? Umeelewa ile swali? Naamini kuwa Allah ameniumba, kama vile Abu Jahal wasema. Abu Jahal akiulizwa nani aliyekuumba, asema nani? Allah. Qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar. Zote zile zikatajwa zile, Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja yote yale anayoyafanya, ukiwauliza hao fasayaquluna Allah, watajibu kwa anayefanya yote, mpaka waman yudabbiru al-amr, anayepeleka mambo katika ulimwengu, watasema Makuraish ni Allah, wale walikuwa wakimshirikisha Allah na kuabudu Lata na Uzza na Manata. Ikiwa amekubali mtu kuwa Allah ndiye aliyeniumba, Allah ndiye anayenipa riziki, Allah ndiye mwenye kuhuisha mwenye kufisha, kisha naamini kuwa ana majina mazuri na sifa nzuri, lakini mimi namuomba sanamu ndio anifikishe kwa Allah, je, huyu atakuwa Muislamu? Ukisema si Muislamu, utakuwa ushaigawanya tauhid, kwa sababu umekubali kuwa ampokesha Allah katika nini? Katika utendaji kazi wake, aliposema kuwa Allah peke yake ndiye aliyeniumba. Hii ni kumpokesha Allah, na yeye peke yake ndio ana majina mazuri na sifa nzuri, huku ni kumpokesha Allah. Ukisema si Muislamu, utatueleza kivipi si Muislamu huyu, na yeye asema Allah ndiye aliyemuumba? Umefahamu vizuri hapo? Tayeb. Ukisema Muislamu kwa sababu hutaki kugawanya tauhidi, sio? Ukasema Muislamu, tunkubaliana Muislamu. Muislamu gani aabudu sanamu? Kuna Muislamu aabudu sanamu? Hapa ni moja katika mawili, ima akubali vigawanyo vya tauhid, awe atamuita huyu anayefanya hivi kwa mfano nini, ni mushrik kafir. Ima akatae vigawanyo vya tauhid, akubali kuwa anayeabudu sanamu huyu pia ni Muislamu. Umeelewa vizuri? Hawaambieni wajibu ile swali. Na sasa hivi nafikiri kutoka niliulize labda kuanzia tuko Masjid Ziwani pale, haya maneno nayazungumza zaidi ya miaka 10 na mpaka leo jawabu halijapatikana. Tuwapa tena kama miaka 10, kama Allah atatupa uhai na uzima, mtuletee jawabu ya hili swali. Mkisema kuwa huyu ni Muislamu, tutawauliza alikuwaje Muislamu abudu sanamu? Mkisema la, si Muislamu, sasa mkubali vigawanyo vya tauhid, mkubali kuwa huyu wampokesha Allah katika utendaji kazi wake na katika majina yake na sifa zake, lakini amshirikisha Allah katika nini? Katika ibada, tauhidi ya ibada. Ahlaha mur, tamu katika hizi mbili mchungu. Sasa wewe chagua utakaipi, ndio ujibu ilo jawabu. Mmoja aliulizwa ilo jawabu akasema hiyo ni out of topic. Qala al-allama al-Fawzan: ista'idh billahi wa bihadhihi al-asma was-sifat, jilinde na Allah, jilinde na ukimbilie kwa Allah akuhifadhi kwa majina haya na sifa hizi za Allah tukufu. Ista'idh billahi min sharri alwaswasi wa huwa shaytan, jilinde na Allah kutokamana na shari ya alwaswas. Alwaswas hapa kusudiwa nani? Shaytan. Amma alwaswas bilkasr fahuwa masdaru waswasa yuwaswisu, ni kile kitendo cha kufanya nini? Kutia wasiwasi, wiswas. Wa amma alwaswas fahadha ismun min asma'i shaytan, katika majina ya shaytan aitwa alwaswas, li'annahu yuwaswisu lilinsan wa yukhayilu ilayhi, kwa sababu huyu shetani humtia wasiwasi mtu mwanadamu, akamtia fikra ya mambo. Wayushghiluhu min ajli an yulqiya fi qalbihi ar-ru'ba Wataraddud walhayrata fi umurihi, na humshughulisha huyu mwanadamu ili amtie katika moyo wake hofu na wasiwasi, awe amechanganyikiwa katika mambo yake, hususan fi amri al-ibada, hasa hasa katika jambo la ibada. Fa inna ash-shaytana yuwaswisu lil-insani fi al-ibadati hatta yulabbisa alayhi salatahu au ibadatahu. Shaytan humtia mtu wasiwasi katika ibada mpaka amchanganye katika swala yake au ibada yake, akawa hajielewi yuko wapi. Thumma yantahi bihi al-amru ila an yakhruja min as-salati wa ya'taqidu annaha batalat. Kisha hamwachi, akimaliza ile swala kwa mfano, amwambia wajua nini, swala yako imebatilika, hata akili yako ilikuwa haiko kwenye swala, una swala hapo hapo. Huyo huyo alimtia wasiwasi ndani ya swala na baada ya swala. Na ndio mkoona baadhi ya watu wanaoshiriki wasiwasi wa shetani hupata tabu katika ibada zao. Ukishiriki wasiwasi wa shetani utapata tabu sana. Waweza kumwona mtu yuwatawadha, udhu wake ule anaotawadha, aweza kutawadha akaregelea udhu, akaregelea udhu, akaregelea udhu. Kila akimaliza kutawadha, yule shetani amwambia, angalia, unsahau mguu, na anauosha, lakini ule wasiwasi unaomwingia mpaka afanya nini? Aregelea tena kuanzia mwanzo. Wacha kuwa pale kwa kutawadha, shatawadha mara nyingi, kisha akitoka pale enda kuswali, akianza kuswali pale anapoanza kuswali Allahu Akbar, akianza Allahu Akbar, yule shetani amwambia, wajua nini, nia bado haijaingia vizuri hapa. Wako watu wafanye hivyo. Hujamwona mtu arejelea Allahu Akbar mara nyingi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nafikiri mshaona kama ukimwona mtu arejelea Allah, ujue shetani hapo amemvaa, amtia wasiwasi. Na usawa ni kuwa mtu asijishughulishe na huu wasiwasi wa shetani. Kwa utamwona yuarejelea Allahu Akbar, Allah, mimi nishamuona mmoja Allahu Akbar paka imamu akatoa salamu, salamu Allahu Akbar. Pale salamu inapotolewa ndio yeye eti imeingiana ile takbira. Angalia namna gani shetani anavyomchezea. Na ndio yuwasali munfaridan, ankosa jamaa yote. Hii ni kazi ya shetani, humchezea mwanadamu katika ibada yake namna hiyo. Na dini yetu haina taklifu, hukukalifishwa. Na wengi katika wale wanaopata waswasa katika swala ni wale watu wanawaitu usalli fardha salati paipi alfajri, kumbe kwa dhuri. Shetani ashamkosesha. Ma'muman lillahi ta'ala, tarehe fulani na nyuma ya imamu fulani hapa msikiti fulani huu, akumbusha tu na shetani. Kisha Allahu akbar, amwambia wewe unasema alfajiri, wajua si adhuri sahi na waitu baba, yote haya kutoka wapi? Wajitia maradhi wewe na waitu na waitu zako wazitoa wapi hizo? Mtume sallam hakukufundisha hayo. Wewe ukija pale na akili zako, qul atuallimuna Allaha bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa fil ard, Allah yajua kilichoko ndani ya moyo wako. Wewe njoo tu Allahu akbar, ingia katika swala yako. Sio kuja kucheza ama kuswali, kuja kuswali, hiyo tayari nia. Lakini wengi katika wanaoingiwa na waswasa wa shetani watu wanaofanya mambo kama haya, wengi sana. Sasa na kuna wengine watiana waswasa kwa kutiana dhiki katika ibada. Mfano tena nawapa mzuri, watu huambiwa ukioga janaba, yale maji yanaotona yale yasirudi kwenye ndoo, ikirudi kitone yale maji yote najis, maanake yanaoshwa nguruwe hapo, maji yote najis. Maana huyu anayeoshwa nguruwe ama ni mbwa? Si ni mtu huyu? Sasa najisi kwake. Mbona Mtume sallam alikuwa akitia mkono haswa ndani ya kile anachokiogea na janaba, yeye na mke wake Aisha radhiallahu anha, mikono yao yapishana katika kile chombo. Hivi mmewafanya watu hawana raha hata kufanya ibada jamaa? Basi sasa kutafanywa nini? Kile choo kitakavyoundwa pia itawekwa ile Namna ya kumfanya huyu mtu awe ataoga bila yale maji kurudi. Kwa hivyo utakuta kibaraza hivi kimejengwa kama wale watu wa zamani wa ndoo, wale ndoo kwa juu pale, alafu sikopo atumie kasa ama kata ile waita, yani kijiti kile, alafu afunge kopo kule mbele kule, alafu kwa mbali achote hivi, kisha angalia yale maji tone lirudi aoge. Kwamba nini hii yote ni waswasa imejengewa na bid'a na jahal. Alhamdulillah, basi jamaa hawa sasa wampata shawa angalau kidogo, fafungua hivyo jua haya rudi tena bwana, haya harudi tena. Lakini si kweli, oga tu kawaida, ya rudi ya kurudi na chochote, wewe si najis wala haikudhuru chochote. Oga inshallah, nusu ya kopo lirejea pale ndani, ndio nini? Si maji tu yale. Yana kitu gani? Mbona mwatia watu wasiwasi katika mambo ambayo si ya kweli? Hakuna dini hiyo ya kutia watu dhiki, hiyo hakuna. Wama ja'ala alaykum fi dini min haraj. Alafu mna dalili gani katika hayo mnaoyafanya? Mwatia watu dhiki. Mmoja namsikia kwenye redio, mufti almitaani, lakini anaitwa redioni pale. Hii redio zetu hizi zina watu wa ajabu ajabu sana. Aulizwa, je, nafaa mimi kutia mkono wangu kwenye chombo cha maji ninayoyatawadha? Sema haifai. Ukitia tu mkono ile maji yashanajisika, yalitabidi uyamwage. Mufti. Ehe, sasa afanyeje? Asema ukitaka kutia mkono pale ndani, mwanzo sema nawaitu an udkhila yadi, sauti yake kwa hivi, fil inai. Unshiba keki za fayazo. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho katika dini ya Allah. Wewe chukua maji, jimwagie, osha, ukishakuwa mkono msafi, tia katika kile chombo, haina matatizo yoyote, hakuna makosa yoyote katika hilo. Utawadha kawaida tu. Mmefanya watu waishi na wasiwasi kabisa, hawana raha nini. Na hawa ndio kale minal jinnati wan nas, hawa wengine wenye kutia watu wasiwasi kwa jahili waliokuwa nayo, wachangia katika kutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Na wewe ukiona ibada yote wapata tabu na wasiwasi, inaenda kaulizie vizuri kwa watu wa sunna, lakini utakuta kuwa una matatizo katika kuifanya ile ibada. Hakuna ibada umeamrishwa na Allah ikutie wewe dhiki. Ibada umepewa wewe ili ikutulize moyo wako, isikutie dhiki. Ibada angalia unapoifanya yote, Allah akutuliza moyo wako. Ukiswali raha, wapata utulivu wa moyo. Hakuna ibada Allah amekuamrisha ili akutie dhiki, la, bali ikija dhiki Allah subhanahu wa ta'ala akupa nafasi. Ukiwa safarini swala yako yapunguzwa, una maji tayammum, siwezi kuswali kusimama, kaa. Kila panapokuja mashaka, almashaqqatu tajlibu at-taysir, kila kukija mashaka dini yetu yaleta nini? Wepesi katika kila jambo. Allah humfanyia sahali mja wake. Turudi hapa, qala au annahu au yusalli thumma ya'taqidu annahu ala ghairi wudu'in. Wakati mwingine mtu yusali ashamaliza, kimi natawadha kweli, na alitawadha, ile wasiwasi ukaanza, natawadha kweli, mpaka ende akatawadhi tena, aswali tena upya. Au annahu ma qama likadha, au annahu ma fa'ala kadha, sema hakusimamia jambo fulani, hakulifanya jambo fulani. Wayusbihu fi waswasin wala yatma'innu ila ibadatihi, akawa ni mtu ana wasiwasi, hapati utulivu katika ibada yake. Fallahu jalla wa ala a'tana ad-dawa lihadha al-khatar, Allah ametupa dawa ya hatari kama hii. Wadhālika bi an nasta'idha billahi min sharri hadha alwaswas, tujilinde na Allah kutokana na huu shetani anaitia wasiwasi. Wa qawluhu alkhannas alladhi yatakhallafu wa yabta'idu, yule anayerudi nyuma na kukaa mbali. Fahuwa yuwaswisu idha ghafalta an dhikrillah. Na hili ni jambo muhimu sana lieleweke. Sheikhul Islam ana maneno mazuri sana azungumza kuhusu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna katika Uislamu ibada ya kunyamaza.
Mtu amfunga mdomo tu. Bali Sheikh al-Islam asema hadha yurithu alwaswas, yamletea mtu wasiwasi. Usikubali kukaa kimya muda mrefu, ndio shetani sasa pale wakujie. Fanya nini? Mtaje Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi. Ukikaa peke yako mtaje Allah subhanahu wa ta'ala ili umfukuze yule shetani. Ukimtaja Allah atakimbia, hawezi kukaa na wewe. Kwa hivyo ukiwa na ghafla, ukighafilika na kumtaja Allah, umenyamaza tu, mfunga mdomo, mtaje Allah, pale ndio shetani anapokuja. Wayakhnasu ay yataakhar idha dhakarta Allah azza wa jalla, ukimtaja Allah yukimbia, hawi karibu na wewe. Fahuwa waswasun ma'a al-ghafla, kwa hivyo ni waswas wakati unapokuwa na nini? Na ghafla. Wa khannas inda dhikri Allah azza wa jalla, na ni mwenye kurudi nyuma unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala akimbia. Hivi ndio alivyo shetani, namna alivyomueleza Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas, kaanna almaana wallahu a'lam anna hunaka muwaswisuna min aljinni wa min alinsi yuwaswisuna linnas, kana maana yake ni kuwa wapo wanaotia wasiwasi watu katika majini na katika watu. Yatuna an-nasa wa yushakikunahum, mawajilia watu na kuwatia shaka. Fakama anna liljinni shayatin yuwaswisun fakadhalika lilinsani shayatin fakadhalika lilinsi shayatin yuwaswisuna fa anta tasta'idhu billahi min sharri alqabilain. Asema kama vile katika mashetani au katika majini wapo mashetani wanawatia watu wasiwasi, kadhalika katika watu wapo mashetani wanaotia watu wasiwasi. Kwa hiyo wewe wajilinda na Allah kutokana na shari ya hao wawili. Walihadha yaqulu an-nabii sallam, sababu Mtume sallam alipotaja hizi sura akasema ma ta'awadha muta'awwidhun bimithlihima, hajataka kinga mwenye kutaka kinga kama mfano wa kusoma sura hizi mbili, Falaq na Nas. Hakuna kinga kama hizi sura mbili. Ay hataini surataini fayanbaghi lilmuslimi an yaqra'ahuma fi adbar as-salawat ويكررهما ويقرأهما عند النوم مع آية الكرسي وسورة الإخلاص. Sema yatakikana Muislamu, yampasa Muislamu azisome hizi sura baada ya kila swala. Ni sunna, soma sura. Lakini pia hii sunna watu wameiacha. Wewe nenda katika misikiti ya makhurafi, baada ya swala Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, jamaa washasahau sunna. Wapinga kumswalia mtume. Taratibu. Mtume Muhammad sallam anatufundisha utaratibu baada ya swala tusome nini. Haya anatufundisha Mtume Muhammad. Kumswalia Mtume sallam ni ibada, yatakikana ifanywe hiyo ibada, lakini katika njia ambayo Mtume sallam ametufundisha. Hapa hakutufundisha hivyo. Hapa ametufundisha katika adhkar alizotufundisha ni kusoma hizi muawadhat, Ikhlas, Falaq na Nas. Na ndio maana muona watu wa bid'a wachezewa kweli na mashetani, wachezewa sana kwa sababu ya vituko vyao kama hivi. Hawaombi kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shetani baada ya swala zao ni hizo adhkar ambazo pamoja pamoja na nyingine hazikuthubutu kutoka kwa Mtume sallam. Na wakati wowote ukiwacha sunna utaangukia kwenye bid'a, la budda, na ukiwacha bid'a utabakia katika sunna. Sasa chagua mwenyewe, wewe mwenyewe chagua. Yule aliyekuja kutufundisha hii dini Mtume Muhammad sallam ametufundisha namna. Mimi nashangaa sana, yani mimi niulizie Mtume sallam amfanya vipi, niambiwe amfanya hivi na hivi na hivi, nishikamane na vile alivyofanya Mtume sallam. Wewe uje na zako mpya, kisha mimi niwe mpotofu, wewe umeongoka wewe. Malakum kaifa tahkumun afala tadhakkarun, mhukumu vipi watu nyinyi? Yani mimi nishikane na adhkar za Mtume sallam vile vile kama alivyofundisha masahaba wake, wewe uzue yako, kisha nikikwambia hii makosa, wewe umpendi Mtume, wewe wampenda sana ulowacha wewe. Wewe ulowacha yale ya Mtume sallam wampenda sana. Yule alishikamana na sunna ya Mtume sallam yeye hampendi Mtume. Ya khurafi, wacha mambo hayo, utakuwa katika minal jinnati wan nas, hawa watia watu shaka na wasiwasi katika dini ya Allah. Tuwacheni haya mambo hata kama mmeyazoea kwa babu zenu, msiwe kama watu wa Ibrahim, inna wajadna abaana kadhalika yafalun.
Babu zetu wote na babu zao walikuwa wafanyi biashara, walikuwa hivi, si wanawavyuoni, si wanawavyuoni. Huwezi kuniambia babako nani katika hii dini? Babu zetu, babu yako ana miaka mingapi kutoka afe? Hata miaka 100 ifiki. Sisi tukwambia dini ya miaka 1400 huko nyuma, watuambia babu yako. Tumfanyeje sisi babu yako? Kila mtu na babu yake. So babu zetu, babu zako wana miaka mingapi tangu wayatunge haya? Utasikia tangu zamani. Zamani lini? Dini iliingia lini hapa? Ukasema tangu zamani. Zama zako kumbe ni zama za mkoloni tu, sema vulakh. Juzi tu waja kutuambia. Juzi juzi mkasherekea miaka 100 kutoka Maulidi yanze. Kumbe miaka 100 tu. Fujo lote hili kwa jambo ambalo lina miaka 100 sijui 150. Sisi tuambia dini na miaka 1400 huko tangu kwa Mtume sallam, nyinyi mtuambia dini ya miaka ya juzi tu 1900. Allahu musta'an. Kwa dini ya nani ya zamani sasa? Hao wanaomfuata Mtume sallam ama nyinyi mliokuja na yenu mapya? Bid'a ni katika njia za kutia watu wasiwasi. Kwa hiyo hii sunna usiiache. Baada ya swala soma hizi sura tatu kila swala na Ayatul Kursi kama alivyotufundisha Mtume sallam. Wanayesoma Ayatul Kursi hapana baina yeye na kuingia peponi illa almaut. Mtume sallam anasema isipokuwa mauti. Yani bimaana ukisoma Ayatul Kursi baada ya swala, ikiwa umejaliwa kufa baada ya hapo, basi wewe ni wa peponi moja kwa moja, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Sheikh al-Islam asema kutoka niisome ile hadithi ma taraktuha, sikuiwacha Ayatul Kursi baada ya swala, kutoka nilivyoijua hii hadithi. Na sisi pia tusiwache, tushikamane na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala yaqra'u ayatul Kursi, soma Ayatul Kursi, سورة الإخلاص والمعوذتين، سورة الإخلاص ومعوذتين يعني فلق لناس. يقرأهما دبر كل صلاة، بعد كلا صلاة أصوم هذه سورة. Na inshallah leo nafikiri baada dhuhuri tutaanza darsa ya adhkar za baada ya swala biidhnillah, risala Sheikh Ahmad hafidhahullah. ويكررهما ثلاثا بعد المغرب وبعد الفجر، na baada ya alfajiri na maghrib azikariri mara tatu tatu. Baada ya swala ya magharibi na baada ya swala ya alfajiri wazikariri hizo sura mara tatu tatu. Swala zingine wasoma mara moja moja. وكذلك يقرأهما عند النوم من أجل أن يبتعد عنه الشيطان فلا يكدر عليه نومه ويزعجه بالأحلام. كذلك asome kabla ya kulala hizi adhkar ili shetani awe mbali na yeye, fala yukaddiru alayhi naumahu wayuz'ijuhu bil ahlam, ili asimharibie usingizi wake akawa atamtia hofu na wasiwasi kwa ndoto anazoziona katika usingizi. Kuna watu huota ndoto za ajabu ajabu kwa sababu ya kuacha hizi adhkar. Soma Ayatul Kursi hakaribishi shetani. Na imethubutu katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu alipokuwa yomshika yule bwana akiwa yuiba sadaqa ambaye ni shetani, Mtume salama akamfundisha pia hii. Kwa hivyo hii Ayatul Kursi usiwache, Ikhlas, Falaq na Nas kabla hujalala, shetani akae mbali na wewe. Si waja hapo tutie wasiwasi na sisi, naota napigwa mawe, ulisoma adhkar. Naota bwana sijui nini, umeona mtu apiga kelele hey, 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 na huko analala, kuna nini? Kumbe kufanya adhkar, ansahau kufanya adhkar. Usisahau jambo kama hili. الشاهد من هاتين السورتين أن الله أمر بالاستعاذة به وحده، فدل على أن الاستعاذة بغيره من الجن أو من الإنس أو من أي مخلوق أنه لا يجوز لأنه نوع من أنواع العبادة. الشاهد katika hizi sura mbili ni kuwa Allah ametuamrisha tutake kinga kutoka kwake yeye, wala si kwa yeyote mwingine katika majini au watu au kiumbe yoyote yule mwingine, sababu hili jambo halijuzu. Isti'adha ni aina katika aina ya ibada. Hatuna yeyote ambaye atakayetulinda isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wahdahu la sharika la. Wallahu almusta'an. Ibada inayofuata ni alistighatha insha Allah ta'ala na dhabh.
Kisha an-nadhar ambao ndio tutamalizia aina za ibada alizozitaja pamoja na dalili zake, kisha tuingie katika al-aslu athani, msingi wa pili, maarifatu dini al-islam bil adilla biidhnillah ta'ala. Hiyo itakuwa katika siku nyingine katika kikao kama hichi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.